Ukiwa kwenye dini unahesabiwa wewe kama malaika, hutakiwi kukosea. Ukikosea tu balaa linaanzia hapo. Sasa hivi wanawake imekuwa ni balaa. Wanawake sasa hivi ndio wanapambana kwa ajili ya kuwashusha mashehe. Ni wanawake nyinyi. Wanawake nyinyi mko katika wakati mgumu sana. Mwanamke bwana anaweza akazua jambo hapa, wallahi kila mmoja akasema ni kweli kabisa, akasema ni kweli kama alikuwepo. Sasa sema wana Sheikh Sharifu Jangi yule tabia mbaya, tabia mbaya yule baba yule. Mimi nimekaa na wazee wengi tu. Kuna sheikh wangu mmoja anaitwa Mkoyogole, pia ni mjumbe wa baraza la ulama, anakaa Mbagala. Yule mzee nimekaa naye na najifunza mengi kutoka kwake, na kuna siku atakuja hapa, tusemeni inshallah. Ukisikia baraza la ulama ndio wenye maamuzi yao, nani akae nani atenguliwe, mzee Ali. Lakini kuna mtu alikuwa shekhe wa mkoa, sasa hivi hayuko tena, anaitwa Sheikh Walid. Sheikh Walid ukikaa naye yule mzee aisee, ni mmoja katika binadamu ambao wanajua utu, yani miongoni mwa watu ambao hawajikwezi hata kidogo, yani ndio kweli. Sheikh Walidi mtu yoyote anaweza kukaa naye na akaongea naye hivi, pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo. Sheikh Walidi mimi nimeanza kumfahamu kabla hata hajawa shehe wa mkoa. Nimeanza kumfahamu siku za nyuma kabisa. Kipindi hicho tunafanya harakati za kuzunguka maeneo mbalimbali kumtangaza Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tulikuwa tunafanya harakati za kusomesha madaris. Sheikh Walidi nimeanza kumfahamu miaka mingi. Sheikh Walidi ni mmoja katika watu ambao ni wanyenyekevu.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Anza kujithamini ndugu yangu, linda hadhi yako, linda heshima yako, ndipo na watu wengine pia watalinda hadhi na heshima yako. Lakini usiishi kwa ajili ya watu, ishi maisha yako. Hii point nakupa hii. Ishi maisha yako kuanzia leo. Usiishi kwa ajili ya kuridhisha watu mpaka kiyama au mpaka unaingia kaburini. Hakuna lolote utakalofanya, hakuna lengo utakalofikia ambalo utasema namridhisha binadamu na likatimia. Haliwezekani mpaka unazikwa. Alhakumu takathur hatta zurtumul makabir. Mwanadamu anasema nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini mpaka anaingizwa kaburini mwanadamu alikuwa na ndoto, kesho ningefanya hivi, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Mwanadamu ni kiumbe ambaye unatakiwa ufanye pale Allah alipokuwezesha. Mwenyezi Mungu anasema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jitahidi kuwa unavumilia na uwe sio mvumiliwaji. Wewe hapo jitahidi kuwa unavumilia, sio watu wa kuvumilie. Ishara ya kujitambua, jitahidi kuwa unavumilia sana kuliko kuwa mvumiliwaji. Yaani hiyo kwepa kabisa hiyo. Usikubali wewe, mimi bwana madhaifu yangu watu washayajua, sivyo? Unajiachia, unashindwa kujikamata na kuvumilia mambo, unajilegeza. Usikubali. Jitahidi kuwa unavumilia, kwa sababu wanaovumiliwa ni watoto wadogo au watoto wanaopita pita hapa wanarukaruka, tunawaacha tunawavumilia kwa sababu ni watoto, au wazee waliofikisha umri ambao hawawezi, hawajitambui, wa kuanikwa juani, anaingizwa ndani. Mzee kama yule hata akitukana tutamvumilia kwa sababu ndo kashakuwa mzee. Au kichaa ambaye anapita anatembea anaokota makopo, yule tutamvumilia kwa sababu tayari kashakuwa ni kichaa. Ona akili timamu tena watu wakuvumilie kwa nini bwana? Jitahidi kuwa unavumilia watu, sio wewe uvumiliwe. Sio watu wakikuona ehe, jamani kumekucha anakuja huyo. Watu wanaanza kuaga hapo bila hata nani, bila hata kuambiwa. Jamani mimi nilikuwepo. Unaanza kushangaa mbona watu wananikimbia tena? Kumbe ni tabia yako mbovu uliyokuwa nayo ya watu wanakuchoka kwa sababu sio mvumiliaji. Ukiishi kwa watu, jitahidi pia kutokuonyesha mazingira ya madhaifu yako.
Sio kila mtu akujue bwana. Unaenda kila sehemu, kila mtu anakujua. Haraka tu mtu kashakusoma kwamba fulani ana tabia hizi na hizi. Jaribu kujishikilia, kujificha kwanza. Usionyeshe madhaifu uliokuwa nayo. Kuna kanuni moja inasema you are supposed to change according to environment. Jaribu kubadilika kutokana na mazingira. Unakuja kwenye dua, basi mtu anajua mashallah fulani katulia. So unakuja kwenye dua tena, unapita mbele kina Sheikh Jamali hapa mpaka Sheikh Jamali akujue kwamba leo fulani upo. Haitakiwi. Unakwenda sokoni tena umevaa ovyo ovyo, mpasuo unakaribia kufika kiunoni, ili mradi kila mmoja ajue kwamba leo fulani kweli leo mashallah. Haitakiwi. Jitahidi kubadilika kutokana na mazingira, utafanikiwa. Na ndiyo ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad. Haya yote ninayoyasema ilikuwa ni tabia ya Mtume. Mtume alikuwa hatukani watu ovyo. Mtume alikuwa hana kauli mbaya kwa watu. Mtume alikuwa anavumilia watu bwana. Mtume alikuwa anavumilia watu. Leo katika watu ambao naweza nikasema wana tabia hizo hapa Tanzania, naweza nikamsema shekhe wetu mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Ali. Mzee Abubakar Zubeir mimi nimekaa naye baadhi ya mazingira. Mimi nimekaa na wazee wengi tu. Kuna shekhe wangu mmoja anaitwa Mkoyogole, pia ni mjumbe wa baraza la ulama, anakaa Mbagala. Yule mzee nimekaa naye na najifunza mengi kutoka kwake. Na kuna siku atakuja hapa, tusemeni inshallah. Ukisikia baraza la ulama ndio wenye maamuzi yao, nani akae nani atenguliwe, mzee Ali. Lakini kuna mtu alikuwa shekhe wa mkoa, sasa hivi hayuko tena, anaitwa Sheikh Walid. Sheikh Walid ukikaa naye yule mzee aisee, ni mmoja katika binadamu ambao wanajua utu, yani miongoni mwa watu ambao hawajikwezi hata kidogo. Yani ndio kweli. Sheikh Walidi mtu yoyote anaweza kukaa naye na akaongea naye hivi, pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo. Sheikh Walidi mimi nimeanza kumfahamu kabla hata hajawa shehe wa mkoa. Nimeanza kumfahamu siku za nyuma kabisa. Kipindi hicho tunafanya harakati za kuzunguka maeneo mbalimbali kumtangaza Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tulikuwa tunafanya harakati za kusomesha madaris. Sheikh Walidi nimeanza kumfahamu miaka mingi. Sheikh Walidi ni mmoja katika watu ambao ni wanyenyekevu. Akitokea hapa anaweza akakaa na wewe kama anakujua, na ndiyo tabia. Lakini upande wake wa pili ukimtafuta kutaka kujua kwamba mtu ni mkorofi wala nini sio namna gani, huwezi ukampata. Anaweza kujishikilia Sheikh Walid, anaweza kujishikilia sana. Sasa hivi wanawake imekuwa ni balaa. Wanawake sasa hivi ndio wanapambana kwa ajili ya kuwashusha mashekhe. Ni wanawake nyinyi, wanawake nyinyi mko katika wakati mgumu sana. Mwanamke bwana anaweza akazua jambo hapa, wallahi kila mmoja akasema ni kweli kabisa, akasema ni kweli kama alikuwepo. Sasa sema wana Sheikh Sharifu Jangi yule tabia mbaya, tabia mbaya yule baba yule. Sasa na nyinyi mkikaa kikundi kule, yani unaenda pale balaa tu, na unaamini umeshikiliwa akili zako, yani akili yako wewe imekuwa ni mtumwa sasa. Kila unachoambiwa kinaingia tu, kinaingia tu, kinaingia. Akili yako haichuji kwa kuangalia baya lipi jema lipi, yani we kila unachoambiwa unasikia. Na Mtume anasema tudhaniane mazuri. Yani mtu akikwambia habari ya baya la mtu unatakiwa ulitolee dharura mara nyingi. Usikubali tu mtu akuletea ubaya wa mtu ule, yuko hivyo, mbia yuko hivi, itakuwa ni hivi, yuko hivi, una uhakika lakini itakuwa ni ndivyo inavyotakiwa. Tunaelewana vizuri? Sio tunadhaniana. Mashehe sasa hivi tuko katika wakati mgumu sana. Mimi na Sheikh Dunia huyu tulienda sehemu tukakuta mambo si mambo kwa kweli. Yaani mnaondoka tu mnapigiwa simu kuna jambo limetokea. Vitu ambavyo vya uongo kabisa. Manyoni hiyo. Tuko na Sheikh Dunia wote tukabaki vinywa wazi. Na huyu mwamba. Nini wanatumika wanawake? Yaani wengine watu kama vile sisi ni washamba wa wanawake yani. Au unakuta mzee anakaa anatunga vitu vya uongo mpaka unatamani umfuate mzee, hivyo unanionaje? Au kwa sababu ya kanzu zangu ni mwenyewe ni monimo, nikipiga jinsi mzee, nikipiga na kapero, hakuna mwanamke atakaye nikataa nikirudisha enzi za ujana wangu mzee. Au kwa sababu ni shehe tu ndio maana watuletea mambo ya ajabu.
Sasa ukivuta picha kwa mtu kama Sheikh Walidi, ni shekhe ambaye kwanza anapendwa sana na wanawake. Sijui kama kuna shehe ukitoa Uthman Maalim labda Zanzibar hivyo, lakini Sheikh Walidi kwa kweli ana mvuto wa kupendwa na wanawake wengi sana. Kila mwanamke unayekutana naye atakwambia mimi nampenda sana Sheikh Walidi. Nakumbuka mara ya kwanza Sheikh Walidi tunamwalika darasani kwetu miaka hiyo, mama yangu mzazi mimi alipomsikia tu Sheikh Walidi tunampandisha katika hadhara ya Mtume Muhammad, mama yangu akaniambia huyu ni mwamba huyu, nimemkubali sana Sheikh Walidi Al-Hadi, Mwenyezi Mungu amjalie umri. Lakini sisi tunaamini kwamba kila jambo linalotokea duniani Mwenyezi Mungu ndo kaleta kadari yake. Lakini pia tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe mahala pakubwa zaidi aweze kutuongoza katika nyanja nyingine. Tusemeni inshallah. Lakini na mashehe zetu wote ambao wanatenda haki na wanafanya mambo ambayo yanawaridhisha watu, japo kuwaridhisha watu ni kitu kigumu, lakini wanafanya mambo kwa niaba ya jamii. Kikubwa zaidi, kila mmoja zama hizi, yule shekhe anayekukumbatia kwa kukuombea dua, maana hamna kitu kikubwa kama mtu kukuombea dua. Kuna kitu kikubwa kama mtu kukuombea dua kweli? Maana mtu akikupa fedha kesho inaisha, lakini dua inaweza ikadumu na wewe mpaka siku ya kiyama, ikaenda kutoa ushahidi. Dua ni kama mnachukulia poa dua, ndo nawaambia hivyo. Mimi kuna dua niliwahi kuombewa nikiwa mdogo kabisa, mpaka leo dua inafanya kazi. Na yule alioniombea kashafariki, anaitwa Maalim Saadi. Alikuwa shekhe wangu mmoja, alikuwa ni ana jicho moja, alipata ulemavu wa jicho. Alikuwa msomaji wa tajwidi kama mashehe wangu hapa kina Sheikh Jamal. Aliniombeaga dua moja, akaniambia, wewe shekhe wangu utakuwa kazi yako ni kumtumikia Mungu tu, endelea hivyo hivyo tu. Nakumbuka alinitemea mate katika utosi wangu hapa. Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo dua ni kitu bora sana. Kwa hiyo ni jambo Waislamu tulipofikia sasa hivi, ukisikia jambo usilishadadie. Nimeona kwenye live nyingi za TikTok kuna wengine wanafungua wanapatia mtu kanyoa bonge la kiduku eti anamtetea Sheikh Walid. Nagundua tu huyu lengo lake hata sio kumtetea Sheikh Walid. Huyu ametumia fursa ya Sheikh kuenguliwa ili apate followers TikTok basi. Yaani kwa nini? Muulize sababu hata unaijua. Anakuambia sijui tu. Kwa nini mimi naandamana? Mtu mwambie soma bismillah, hajui. Sasa Sheikh Walid atakuwa na watu vichaa kama hao. Mtu katoka kuvuta sigara bwege. Lazima ifikie pahala kwamba watu tu ndio tunarudi pale pale, tuwe tunajitahidi kujitambua katika maisha yetu. Thamani unaweza ukawa mimi labda wewe ni mtu wangu ndio unanitetea, lakini mimi mwenyewe nikakukataa vile vile. Nikasema hapa bora hata nijipambanie mimi mwenyewe. Kwa sababu nikikuangalia muonekano wako ndio unazidi kuonekana mimi nionekane kichaa kabisa. Unaenda kwa mtu sasa, bwana huyu ndo anayekutetea huyu. Shehe ndo umetuletea mtu wa kutetea huyu. Wote mnadharaulika pale. Kwa ndugu zangu, tujitahidi tuwe na kawaida ya kujishikilia, lakini pia tutambue ni nini tunatakiwa tufanye katika maisha yetu. Semeni inshallah. Wakina dada, narudi kwenu ambao hamjaolewa. Mimi nitakuwa nawasema kila siku, chagueni wachumba ambao wanamjua Mungu na Mtume Muhammad. Jamani, wanaume siku hizi wanapitia changamoto. Wanaume wanapitia magumu. Wanaume ambao wanahitaji kupata faraja. Wanaume tunapitia magumu sana. Hasa sisi ambao tuko katika minhaji hii ya kumtangaza Mungu na Mtume, tunapitia mambo magumu sana. Hata wakina Sheikh Jamali hawajaoa, lakini sasa hizi wanapitia magumu. Hawa hawajaoa bado. Wakija kuoa watakuja kuona moto ukoje. Ukiwa kwenye dini unahesabiwa wewe kama malaika, hutakiwi kukosea. Ukikosea tu balaa linaanzia hapo. Yaani utafikiri yani wewe ni clean kabisa yani. Yaani hutakiwi kukosea hata chembe. Ukikosea tuna kanzu lako baba. Watu wa kwanza kutoa thamani ni watu wako wale wale ambao uko nao kila siku. Ila mimi wanaonisema kama wanatoka hapa, mimi nishasema na dua nishaomba. Kama kuna watu wanakuja kwenye dua wanaleta ngwala zao hapa, wanatembea msemo wa Sheikh Dunia anavyosemaga kokolo kokolo, puka puka mpaka hapa, alafu ukaondoka hapa ukanisema, wallahi Mungu akulaani wewe. Mungu akulaani. Yaani najipinda mishipe na zimana kuombea unanisema Mungu akulaani, wallahi Mwenyezi Mungu akulaani.
Mimi nakuombea dua mama yangu ufanikiwe, dadangu ufanikiwe. Kuna watu hapa sasa hivi hapa tuko nao hapa katika zawia yetu hii. Tulianza nao dua. Mimi najua kuna wadada wawili walikuwa wanasoma chuo pale Wasi. Mmoja alikuwa binti mmoja hivi mrefu mweusi. Yule dada sasa hivi alikuwa ana mwanafunzi mwenzie, alikuwa anampenda sana. Alikuwa kwenye dua mpaka analia, lakini kulia kwake kwenye dua alikuwa anajifunika ule uchungi wake. Tukimaliza dua anambia hivi, shehe, mimi atanioa kweli? Naambia bwana wako yuko wapi? Anafungua simu yake ananionyesha. Naambia atakuoa tu. Afu nacheka ili kumpa moyo. Nikicheka na anabaki acheka. Shehe unanifanyia masiani. Binti alikuwa kampenda yule jamaa mpaka basi. Nikamwambia sasa sikiliza, kuna Jumapili moja nakumbuka pale kwa Azizi Ali, nikamwambia leo katika dua mkiwa mnatiania mimi nitakuwa nakutilia wewe. Basi nakumbuka aliingia kwenye mkoba wake akatoa shilingi 50,000 akanambia shehe, naomba kwa nitilie nia. Sina hata nauli leo nitatembea kwa mguu. Nikamtilia nia siku kile nikamwambia tu tia nia, mimi namtilia yeye na yeye ananiangalia kweli kama namtilia nia. Kaolewa sasa hizi yuko kwenye ndoa yake mjamzito sasa hizi. Hata kwenye dua hakumbuki kuja tena. Kashapata mume, shida yake imeisha, waga tu ananisalimia TikTok nikiwa live. Shehe mzima enda kuja, shughuli inaishia hapo. Na kuna Muha, sijui kuna watu kama wanamkumbuka Muha. Tulikuwa tuna dada Muha wa Kigoma. Alikuwa paka akiongea watu wanacheka. Mimi nimekuja kwa shehe. Alikuwa tunakesha naye mikesha anafagia. Muha alidhulumiwa, alikuja Dar es Salaam akadanganywa, anatafuta passport aende zake Omani. Muha. Na Muha anajua hii clip ataiona sasa, hii PTV inafika mbali. Muha tumekesha naye dua nyingi. Ya dada Mariamu atakuwa anamkumbuka Muha. Muha bwana, mwisho wa siku bwana akaja akapata passport. Siku hiyo akaja akalia. Alikuwa na imani Muha. Hakuacha kuja kwenye dua hata siku moja. Akasema alhamdulillah. Wiki inayofuata akanipigia simu amefurahi. Anaenda zake Omani sasa. Alipokuja kuniaga akaniambia sitakusahau shehe wangu, na ninakuahidi mshahara wangu wa kwanza Omani nitakutumia wewe. Nikasema jamani Muha, mbona unajimaliza sana, ngoja tuone. Amefika Omani kafanya kazi saizi ana mwezi wa 3. Jana kanipigia simu, naambia nakumbuka hadi shehe, wallahi mimi sikusema hivyo, shehe wallahi tena mimi sikusema hivyo. Sisi tunapitia magumu sana. Wallahi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Lakini kuna watu wengi ambao walitoa ahadi hapa. Wako watu wengi walikuwa hawazai. Kuna mtu aliolewa, maskini ya Mungu, mke wa tatu, wake wenzie wote wana watoto, yeye sasa anakwambia shehe, najitahidi najitahidi, napandishwa bajaji muda mwingine mpaka bajaji inazima katikati. Sio, mnanielewa vizuri hapo? Lakini wapi shehe, sipati mtoto, dua zote nishaomba, shehe wangu nikipata mtoto mimi shehe wewe. Hey, mimi sisemi. Mimi nikajipinda maskini. Nikanambia njoo kwenye dua, mume wangu anakata, nikanambia hivyo njoo hivyo hivyo. Anakuja kwenye dua. Sasa hivi mashallah tunamwona status tu ana katoto kadogo na mwanae mwingine analea kale katoto. Kwani hata ananikumbuka hata salamu. Nakumbuka mwezi wa Ramadhani alinitumia hela ya iftari shilingi 20,000. Lakini haya yote kwa nini? Tunafanya kwa ajili ya la ilaha. Ningekuwa naangalia watu mimi ningeshaacha. Nasema kuna faida gani sasa? Lakini nafanya kwa ajili ya Mungu. Wewe ukifanikiwa mimi najua nina fungu langu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Siku ya kiyama kesho tufanye juhudi, nimekuombea dua na Mwenyezi Mungu amepitisha mambo yako yamekuwa sawa. Kwa kikubwa ndugu zangu, tuwe tuna imani. Wale ambao wanakuja kwenye dua kwamba mtu amekuja mara moja au wale wageni walikuja mara moja wakasema bwana, inatosha, siendi, ngoja nipumzike kwanza. Wallahi mnajiharibia. Mnajiharibia sana. Hutakiwi kuacha kuja kwenye dua. Mimi ndo shekhe wenu. Kama umeamua kunichagua mimi ndo niwe shekhe wako, niwe na kuombea dua, basi imani hiyo iendeleze. Semeni inshallah. Msiache kuja kwenye dua, msiache kuja kabisa. Dua hata kama unaombewa na mtu anasoma tu alif b, maadamu ndo imani yako imekutuma, ng'ang'anie huyo mtu. Kuna siku utakuja kuona kadari ya Allah inavyokwenda kufanya kazi katika maisha yako. Tunaelewana vizuri? Kuna siku mtume binadamu ulimuingia bwana katika vita vya Uhud. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku hiyo amejipanga na masahaba.
Nyuma ya mlima, Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake unamwenda mbio, anapata wasiwasi. Anasemaje? Napata wasiwasi, hawa wapinzani wangu hawa watakuwa wamejipanga vipi? Akaona awatoroke maswahaba Mtume Muhammad, akaenda mbele kwenda kuchunguza, akakutana na babu kikongwe kazeeka kwelikweli. Akampeleleza ule babu anachota maji, akamuuliza babu, leo kuna nini hapa? Ule babu akamwambia, we ni nani kwanza? Mtume akamwahidi, akamwambia nakuahidi nitakwambia, niambie kuna nini kwanza leo hapa. Akamwambia leo hapa kuna vita. Vita vya nani? Akamwambia kuna mtu anajiita Muhammad na hawa kabila hili la Makuraishi hawa wanampinga huyo Muhammad anayejiita mtume wa Mungu. Kumbe yule babu hajui anaongea naye ndiye Mtume Muhammad. Akaambia hawa wanampinga. Mtume akamuuliza, je, ni nani kajipanga katika makundi haya mawili? Yule babu akasema Muhammad atapigwa. Yaani leo mimi naona Uislamu wake ndio utaishia hapa hapa leo. Hawa wana silaha, wako wengi kwanza, yani wako wengi sana, wana silaha za kila aina, lakini wa Muhammad wako wachache. Kwa hiyo leo atachemka huyu mtume, huyu anayejiita mtume. Mtume wallahi alitoka mnyonge akaenda nyuma ya mlima. Alianza kuomba dua. Ile dua aliyonyanyua mikono akaomba mtume ilikuwa ni dua inaitwa dua ya kulazimisha. Aliomba Mtume Muhammad, alinyanyua mikono mtume akaanza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ikiwa unahitaji Uislamu wako bado uendelee kushamiri katika dunia hii, basi tupe ushindi katika vita hii. Ewe Allah, ikiwa leo tutapigwa na hawa watu, basi jua kwamba kila kitu kitakuwa kimeisha katika mikono yetu. Abubakari anatokea, Sayyidina Abubakari anamkuta mtume analia, yale maneno aliyokuwa anasema mtume. Abubakari akastuka, akamwona mtume kama anataka kukufuru, akamshika mkono akamwambia, ya Rasulullah. Mtume anashusha mikono, anaambia nimemaliza Abubakari. Abubakari anamstua, anaambia maadui zetu washasogea, vita vinaanza. Mwenyezi Mungu akateremsha viumbe ambao hawajulikani ni viumbe wa aina gani. Wale mahufari makafiri, vichwa vikawa vinadondoka, wala haijulikani vichwa vyao vinakatwa na nani. Sema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atupe ushindi dhidi ya maadui zetu kama ushindi aliompa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.